You are funny, right?
Sikujua kama upendo unaweza kuwa na nguvu kiasi hiki, na nimeweza kuamini baada ya kukutana na wanandoa hawa. Japokuwa alikuwa anatengana kwa zaidi ya kilomita 4500, mwanamke huyu aliweza kukutana na mwanaume huyu ambaye ni mkubwa kuliko yeye, na walikutana kupitia tovuti fulani vya kutafuta wapenzi. Baada ya kukutana ndipo wakaanzisha mahusiano yao ambayo mwisho wa siku waliweza kufunga ndoa.
So he asked to see the photo of my passport.
Basi aliomba aone picha ya pasipoti yangu, na nilipomtumia hiyo picha alishangaa sana kwa sababu siku zetu za kuzaliwa zilikuwa zinafanana. Wote tulizaliwa tarehe 12 mwezi wa 11. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa ni la kushangaza sana. Upendo wao ulizidi kuimarika mpaka ukafikia muda wakafunga ndoa na sasa wanaishi kama mume na mke. Kiukweli inapendeza sana kuwaona pamoja kwa sababu wanashirikiana kwa kila kitu na wanaonesha mapenzi yao waziwazi. Hata hivyo, bado wanakutana na changamoto kutoka kwa watu wasiounga mkono uhusiano wao.
Go inside and see. Yeah.
Oh, good, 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 good.
That's how you make food.
Very different from Norway. Yeah, you know, Norwegian people, they don't like.
Unajua watu wa Norway hawapendi tunapoongea na wasichana wa nchi nyingine kama vile China, nchi za Afrika au nchi nyingine kama vile Vietnam, Philippines.
Philippines.
And sometimes
Wakati mwingine huwa tunaona watu wanaweka komenti mitandaoni ambazo sio nzuri, lakini hazituumizi kwa sababu uzuri ni kwamba familia zetu zinafurahia uhusiano wetu na hawana shida yoyote na sisi. Familia yangu iko sawa na yeye na familia yake pia wananipenda. Kiukweli familia zetu zinapendana sana, na hicho ndicho kitu cha muhimu zaidi katika maisha yetu.
you are disturbing so much and people we don't have time.
Kiukweli nimeweza kushuhudia kwamba familia yao ni nzuri sana kwa sababu ya vile tu wanavyoishi kwa furaha muda wote. Mke ni mwanamke wa makamo tu wa kawaida na mwanaume ni mpole na mwerevu pia. Sasa ni kwa nini watu wengine wana shida na mapenzi yao? Nilipokuwa Kenya nilikutana nao wakiwa likizo na hadithi yao ilinivutia sana mpaka nikahisi ni lazima nishare hadithi yao kwa ulimwengu mzima.
One difference that we have is the age gap.
Tofauti moja tulionayo ni tofauti ya umri. Mimi nina miaka 30, yeye ana miaka 50. Lakini kwangu hilo sio tatizo hata kidogo, kwa sababu cha muhimu ni kuwa yeye ndio furaha yangu.
I need a divorce. I want a divorce. At this rate. You are sweating now. Go sit on the fan.
In the fan? Okay.
Yeah, you are sweating and you are here disturbing.
Na hivi ndivyo safari yao ilivyoanza.
My name is Øystein Johannessen. I live in Norway.
Jina langu ni Aista, ninaishi Norway na ninapenda wasichana weusi kwa sababu wana ngozi nzuri, wana mvuto, hasa mke wangu. Yeye ni mzuri sana na pia tumezaliwa siku moja ambayo ni tarehe 12 Novemba.
12 November.
My name is Anne Sakia. I'm a Kenyan. I'm 30 years old. I was born in Kenya.
Jina langu ni Anne Sakia. Mimi ni Mkenya, nina miaka 30 na nilizaliwa hapa hapa Kenya, nikalelewa Kenya na niliweza kukutana na mume wangu kisha tukafunga ndoa hapa hapa Kenya. Tulikutana kwenye tovuti fulani vya kutafuta wachumba. Tulikuwa kwenye uchumba wa mtandaoni kwa zaidi ya miaka 2 na tulipokutana ana kwa ana tukaamua kufunga ndoa hapa Kenya, na baada ya mwezi mmoja ikabidi na mimi niende kwao Norway, na huko ndiko tunakoishi sasa. Tumefahamiana kwa miaka 4 na tumekuwa kwenye ndoa kwa miaka 2. Karibuni tunasherehekea mwaka wa pili wa ndoa yetu.
Second wedding anniversary.
Kabla hawajakutana, Anne alikuwa msichana mwerevu aliyekulia kwa babu yake na bibi yake kwa sababu wazazi wake walifariki akiwa mdogo sana. Alienda shule ya msingi na sekondari huku akiwa na ndoto ya kupata mtu wa kumsaidia kuweza kufikia ndoto zake, hasa kielimu, kwa sababu hakuwa na mtu mwingine wa kumsaidia. Alitaka mwenza ambaye sio tu kuwa naye kimapenzi, bali pia angeweza kumsaidia kufanikisha ndoto zake. Hata hivyo, kwake upendo ulikuwa jambo la kwanza.
Anne alitumia tovuti za kutafuta wachumba mtandaoni iitwayo Afro Introduction, na hapo ndipo hadithi yao ilipoanza.
So when we met on Afro Introduction,
Kwa hiyo tulipokutana kwenye Afro Introduction, ile tovuti ya kutafuta wachumba, mume wangu alishangaa sana kuhusu mimi kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa karibu mwezi mmoja na sikuwahi kumwomba pesa hata mara moja. Kwake hilo lilikuwa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu alikuwa amekuwa kwenye hiyo tovuti kwa muda akitafuta wasichana weusi, lakini alisema tatizo lilikuwa ni kwamba akiongea nao dakika 2 tu wanaomba pesa ya kununua vocha, wanasema vocha imeisha na hawana pesa ya kununua. Lakini kwangu sikuona kuwa ni wazo zuri kuanza kumwomba mtu pesa mapema mno. Nilikuwa nikisema kama atataka kunipa pesa basi atanipa, lakini sio ni muombe. Kwa sababu mimi ni mwanamke mchapakazi, sikutaka mambo hayo. Nimeenda shule na nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nikijinunulia vocha zangu mwenyewe, kwa hiyo sikuwahi kuomba pesa. Baada ya kuongea kwa mwezi mmoja, ndipo aliponiambia kuwa ananipenda kwa sababu sikuwahi kumwomba pesa ya vocha. Na hiyo ni kama utamaduni kwetu wanawake wa Kiafrika kuombaomba pesa kwa wazungu, kwa sababu tunalelewa tukijua kwamba mwanaume ndiye anayepaswa kututunza, lakini sio hivyo. Labda ndio maana baada ya kuongea na mtu dakika 2 au 3 wanamuomba pesa ya vocha.
the men have to take care of us, the women. So maybe that's why, like, after they are talking with someone for 2-3 minutes, then they will ask for money to buy the airtime.
Anne alijitofautisha na wasichana wengine waliokuwa kwenye tovuti hiyo, jambo lililomfanya mwanaume amtazame kwa jicho la tofauti sana. Mwanaume huyo alikuwa amekutana na wanawake wengi, lakini wengi wao aliokutana nao walionekana kutaka pesa tu. Anne alijitokeza kuwa wa kweli na wa dhati kwake, jambo lililomvutia sana mwanaume huyo.
Okay, one day, you know, I all the time like black girl.
Kiukweli mimi napenda sana wasichana weusi. Kwa hiyo mimi nilikaa na laptop yangu na kuingia ndani kwenye hiyo tovuti ambayo inaitwa Afro Introduction, na ndipo nikakutana na mpenzi wangu. Tukaanza kuongea sana. Akaniambia, Mungu wangu, wewe ni mwanaume wa ajabu, lakini naweza nikawa na jambo langu na wewe. Na ndipo tukaanza kuongea kila siku. Siku moja nikamwambia, Mungu wangu, wewe ni mrembo sana, tunaweza kukutana siku moja?
Oh my God, you are so beautiful. Can we meet one day?
Akaniambia inawezekana au isiwezekane. Tukawa tunaongea kila siku. Baada ya kuongea sana, akasema kwamba nimefurahi sana kwa hilo. Unajua watu wa Norway hawapendi tunapoongea na wasichana wa nchi nyingine kama vile China, Afrika, Vietnam, Philippines na nchi nyingine mbalimbali.
Africa or different country, Vietnam, Philippines.
Baada ya dakika 10 au 15 nilipokuwa nikiongea na wasichana wengine, walikuwa wananiuliza, unaweza kunipatia pesa? Nikawa najiuliza, kwa nini wanaulizia pesa sana? Tumekaa tumeongea kwa muda mfupi tu, lakini wameshaanza kuulizia pesa. Hivyo ndivyo Anne alivyokuwa tofauti na wasichana hao. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana kwangu, hakuwahi kuniomba pesa hata mara moja. Nikajua kabisa huyu atakuwa ni msichana anayenifaa. Tulianza kuongea sana, na salio lilipoisha la kuongea, alienda kutafuta salio lake mwenyewe akanitafuta.
Something else that got him attracted to me was because
Kule kwao alishawahi kujaribu kuoa msichana mweusi, lakini changamoto ilikuwa ni document za kumwezesha kuishi Norway. Kwa hiyo hilo likawa ni tatizo kwa sababu hawakuweza kufunga ndoa. Yeye aliniulizia kama nina pasipoti, nikamwambia ndiyo ninayo. Akaniomba aone picha ya pasipoti yangu. Nilipomtumia picha ya pasipoti yangu alishangaa sana kwa sababu tulikuwa tumezaliwa siku moja ambayo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 11. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, na alipoona hilo alishangaa sana kiukweli. Akasema tuna siku moja ya kuzaliwa. Nakumbuka akasema kwamba kuna kitu nitakutumia, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba sijawahi kumwomba chochote hata siku moja. Nilijigharamikia kila kitu mwenyewe.
we have the same birthday.
Yeah, and I will tell you something. Sorry, I come back. That's why I love her so much, because she never asked me for any time. She paid for herself.
Airtime.
And after 1 month, what should I do for you? I give you a good laptop.
Yeah, so
For the first time. And you don't believe it. Then you take this video to the school when you was a teacher.
yeah.
Very much. Sorry, I come back.
Yeah, so I was a teacher, and because I never asked for any money, so like
Na kwa sababu sikuwahi kumwomba pesa, baada ya mwezi mmoja kuwa tunaongea tu, akaniambia, wewe ni msichana mzuri sana, hujawahi kuniomba pesa yoyote, kwa hiyo nataka nikupatie zawadi. Akaniuliza, unahitaji nini? Nikamwambia nahitaji laptop nzuri kwa ajili ya shule. Akanituma nikaangalia laptop nzuri. Baada ya kuangalia bei nikamtaarifu, na mara moja huwezi amini akanitumia pesa ya kununua laptop.
immediately sent
Na baada ya hapo akawa ananijali zaidi. Alinisaidia na pesa ya saluni, kodi ya nyumba na vitu vingine kama hivyo.
Maybe send money for the hair, for the rent, yeah, like that.
Ni dhahiri kwamba upendo wao ulikuwa thabiti, na mwanaume huyo aligundua kwamba Anne alikuwa mkweli kwake. Japokuwa hawakuwa wamekutana ana kwa ana, bado Anne alikuwa akiendelea kupokea zawadi mbalimbali kutoka kwa mwanaume huyo. Na baada ya miaka 2 ya mahusiano yao mtandaoni, mwanaume huyo aliamua kupanda ndege hadi Kenya ili kukutana na mpenzi wake. Upendo una namna ya kuwaongoza watu. Kufika kwake Kenya kuligeuka kuwa sherehe kubwa mno, na namna walivyokutana iliashiria kwamba kuna tukio kubwa muhimu katika uhusiano wao.
Before we wedded, I took him to my village.
Kabla hatujaoana, nilimpeleka kijijini kwetu kuwaona walezi wangu ambao ni babu na bibi zangu. Yaani hao ndio ambao wamenilea. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Na alipofika kijijini, ndugu, jamaa na marafiki wote walikuwa wamejazana nyumbani wakitusubiria. Yaani unaweza ukasema kijiji kizima kilikuwa kimekuja kumuona. Unajua tena kama kawaida ya Waswahili walivyo. Yaani huwezi amini, mume wangu alishangaa sana baada ya kuona watu wengi ambao wamejazana nyumbani kwetu, lakini kujaa kwao ilikuwa ni kwa sababu yake. Katika utamaduni wao ni nadra sana kuwakuta wamekusanyika eneo moja kwa ajili ya sherehe au tukio fulani. Hivyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwao kwa sababu alipokelewa kwa ukubwa sana. Alizungumza vizuri na familia yangu, walimpenda sana na yeye pia aliwapenda. Tofauti moja ya kitamaduni tulionayo kati ya utamaduni wangu na wake ni kwamba katika utamaduni wa Kiafrika unapomuoa msichana ni lazima ulipe mahari. Hivyo kwake, hata kama yeye ni mzungu, alilazimika kulipa mahari.
He just had to pay dowry.
Jambo hilo liliweza kumshtua sana kwa sababu katika nchi yao watu hukutana tu na kuoana, hakuna kulipa mahari. Hivyo nilimwelezea kuhusu hilo na hatukuwa na matatizo makubwa juu ya swala hilo kwa sababu alilipa mahari kama kawaida. Baada ya hapo alizungumza na bibi na babu yangu kuhusu mahari, na mara nyingi Afrika tunatoa wanyama kama ng'ombe, mbuzi, lakini kwa babu na bibi zangu kwa sababu ni wazee hawakutaka kupewa ng'ombe kwa sababu walisema hakutakuwa na mtu wa kuwahudumia. Hivyo alipendekeza ajenge nyumba kwa ajili yao. Hivyo na yeye aliweza kuwajengea nyumba mpya tena nzuri ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya babu na bibi zangu, na kiukweli na wao pia walifurahia sana swala hilo.
He did that. He built a beautiful house for my grandparents, and they are always happy for that. Guys, we are finally here. This is my grandmother's place. We have arrived. Let me take a video. Je, shika nichukue video. Mambo. Shika. Niko tu poa, endelea kuchukua. Well.
Basi yule mwanaume alikubaliwa haraka na familia ya Anne, ingawa alikuwa Afrika kwa muda mfupi tu. Waliamua kufanya harusi. Licha ya changamoto mbalimbali walizokumbana nazo, hakuna kitu kilichoweza kuwazuia kwa wao kuweza kufanya ndoa yao.
Yeah, try it. It's good.
Are you sure?
Yeah. You will not die. But I've eaten it.
Yeah, it was a lot of stone inside. Oh my God. Yeah.
It's very good.
Yeah, it was like a mambo.
Wawili hawa waliendelea na mipango yao, wakionyesha uwazi wa kujitolea kwa kila mmoja na uthubutu wa kushinda changamoto zote walizokuwa wakikutana nazo.
After that, now we
Baada ya hapo tulirudi Nakuru ambako ndipo nilipokuwa nikiishi na tukaendelea na maandalizi ya ndoa yetu. Tulifanya ndoa ya kiserikali pale Nakuru. Ilikuwa ni safari ndefu sana na yenye changamoto nyingi kabla ya kufanikisha ndoa yetu.
It took so much time. There was so much challenges before we could get married.
In all times, in all places,
In all times, in all seasons,
and in all ways, forever.
and in all ways, Forever.
Put that ring. Wow. Honor and cherish you. In all times, in all times, in all places, in all places, and in all ways, and in all ways, forever. Forever.
Lakini baada ya ndoa, likizo yake ilikuwa karibu kuisha, hivyo tukupata muda wa kwenda Fungate, mbali na sehemu tuliyokuwa tukiishi. Tulikwenda tu katika hoteli ya karibu kusherekea ndoa yetu tukiwa na familia yangu pamoja na marafiki, na baadaye aliweza kurudi Norway. Kwa bahati nzuri, mimi nilikuwa tayari kwenye mchakato wa kuomba visa ya kwenda Norway. Mwezi mmoja baadaye nilipata visa na kusafiri kwenda Norway. Nilipofika kule, nilikuwa nimeshafahamiana na ndugu zake kwa njia ya mawasiliano tu, hasa ndugu zake wa kike, kwa sababu wazazi wake walikuwa wameshafariki.
Of course, I had been talking to his family, his sisters, because his parents are dead.
Walifurahi sana kuniona kwa mara ya kwanza kwa sababu ananipenda sana na mpaka sasa bado ananipenda pia. Yaani kitendo cha mimi kufika kule ni kama nimekutana na familia yangu kwa sababu nilikuwa nikijisikia kupendwa sana. Kwa sasa tunaishi pamoja Norway na muda si mrefu tutakuwa tukisherekea kumbukumbu ya ndoa yetu.
And very soon we are celebrating our second wedding anniversary. The sun is coming back. Oh.
No, it will not come because they see you go out.
They say I go out. Who see I go out?
The sun.
The sun.
La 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 la.
La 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 la.
You have learned my signal. Let me.
Kiukweli pia kulikuwa na mshtuko kwenye jamii yao. Nilipofika kwao, niligundua kwamba alikuwa akiishi kijijini sana, haikuwa mjini. Hivyo mara nyingi alikuwa akikutana na watu wachache sana wenye ngozi nyeusi. Kukutana na mtu mwenye ngozi nyeusi ilikuwa ni changamoto katika jamii yao.
To meet a black person.
Na watu wengi walipokuwa wakiniona walikuwa wakinikodolea macho. Cha kushangaza zaidi ni kuhusu nywele zangu. Wasichana wa Kiafrika huwa wanabadilisha mitindo ya nywele mara kwa mara, na kulingana na wao kwamba wamezoea mtindo mmoja, wanaponiona nimebadilisha mtindo mwingine huwa wanashangaa sana. Walikuwa wakishindwa kuelewa kuwa ni mimi yule yule ambaye wamemzoea, na kila walipokuwa wananiona nimebadilisha mtindo wa nywele walikuwa wakipata mshtuko kidogo, maana walikuwa wakisema kwamba hivi ni wewe kweli? Walikuwa wakishangaa sana kwa sababu walikuwa wakifikiri kwamba mimi ni mtu mwingine kabisa.
You are you.
Yeah, they usually, when I change a hairstyle, when I change it to a new hairstyle, they usually think like I'm a very different person.
Lakini kuna wakati ilikuwa ni rahisi kunijua kwa sababu mimi nilikuwa msichana pekee mweusi katika jamii yao. Kwa hiyo hata kipindi nilipokuwa nikibadilisha mara kwa mara mitindo ya nywele walikuwa wananijua, ila walikuwa wanasema nimebadilika kabisa, yaani kama mtu mwingine.
Become someone who very different, not the one they are used to. I need a divorce. I want a divorce. At this rate. Ayo, yo. You are sweating now. Go sit on the fan.
In the farm. Okay.
Yeah, you are sweating and you are here disturbing. Where are you?
Kwa sasa wanaishi pamoja kama mume na mke kule Norway, lakini huwa wanatembelea Kenya mara kwa mara kwa ajili ya likizo.
We go to Kenya. Let's go and do the check-in. Your bags will fall down when you are dancing.
Wakati wote wamekuwa wakifurahia pamoja, iwe wako nyumbani au likizoni. Wanapotembea pamoja, iwe barabarani au mahali popote, hawajifichi kuonyesha mapenzi yao. Watu wengine husema yule mwanaume ni mzee sana, lakini kwangu yeye ni mwanaume bora kabisa niliyewahi kukutana naye kwenye maisha yangu. Kiukweli nimetokea kumpenda sana. Ana ujasiri na hawezi kusikiliza maneno ya watu juu ya mapenzi yetu. Kama unavyomuona, amechangamka sana. Ingawa walikumbana na changamoto kutokana na maoni ya watu, bado mpaka leo wapo pamoja. Wanaendelea kujenga familia yao iliyo bora na yenye upendo. Wamekuwa wakionyesha uimara na mshikamano wao licha ya changamoto zote ambazo wanapitia.
We have a YouTube channel and we are on social media.
Tuna chaneli yetu ya YouTube na tuko mitandaoni pia. Wakati mwingine watu huandika maoni yasiyopendeza, lakini hayatuathiri kwa sababu cha msingi ni furaha kwenye maisha yetu. Hayo mengine hayatuhusu. Familia yangu iko sawa kabisa na sisi, na familia yake pia wananipenda. Hivyo hicho ndio kitu cha msingi kwa upande wetu. Kwa upande wangu siwapi kipaumbele watu wanaosema mabaya juu yetu, kwa sababu nilichokuwa natafuta nimeshakipata. Nilikuwa natafuta utulivu wa nafsi yangu, nilikuwa natafuta familia nzuri, na zaidi ya yote nilikuwa natafuta mtu wa kunisaidia kutimiza ndoto zangu. Nilipokutana naye nilikuwa bado nasoma Kenya. Alinisaidia kugharamia ada za shule na mambo mengine madogo madogo ya shule. Nilipomaliza shahada yangu alinisaidia pia kusoma uzamili nchini kwao. Hivi sasa nakaribia kumaliza masomo yangu ya uzamili huko Norway. Hicho ndicho kilichonivutia kwake. Ni mtu anayeelewa ndoto zangu na yuko tayari kunisaidia kutimiza ndoto zangu. Anajivunia sana mafanikio yangu. Kila nikimwambia nataka kuendelea kusoma, hunitia moyo juu ya kutimiza ndoto zangu. Tofauti kubwa tulionayo ni namna umri wetu ulivyopishana. Mimi nina miaka 30 na yeye ana miaka 50. Lakini hilo halinisumbui hata kidogo, kwa sababu ili mradi ananifanyia kile ninachopenda na ninakuwa na furaha juu yake, na pia hunisaidia kutimiza ndoto zangu. Mimi sijali, hilo ndo la msingi kwangu.
He is encouraging me to do what I love. So one difference that we have is the age gap. I'm 30 years old, he's 50 years old. But for me, that one is not a big problem for me, because as long as he makes me happy and he helps me achieve my dreams, that is the most important thing to me.
Wapo wanaokosoa kwa kusema ana umri mkubwa mno kunizidi, lakini kwangu mimi sioni kama ni changamoto. Ninachojua mimi kwamba tuko pamoja na tunafurahia maisha yetu, basi hayo mengine hayanihusu.
That is what matters most. Who sleeps with sunglasses?
Me.
Only you.
I can take them off, but you see my face sweat a lot.
Wakati watu wengine hutumia muda wao kuwakosoa, Anne na mume wake hutumia muda huo kufurahia penzi lao. Kila ninapowaangalia najifunza jambo muhimu, kuzingatia kile kitu ambacho ni cha msingi na chenye maana katika maisha. Ikiwa unataka kujua na kufuatilia kwa undani zaidi juu ya safari yao ya mapenzi, basi huu ndo muda mwafaka. Wamejitokeza hadharani kwa sababu wanataka kushiriki uzoefu wao wa kimahusiano na ulimwengu mzima.
Lastly, we have our YouTube channel where we share our journey of interracial marriages.
Mwisho kabisa, tunayo chaneli yetu ya YouTube ambapo tumekuwa tukiweka safari yetu ya mapenzi inaitwa Anne and Johan.
Our YouTube is Anne and Johan.
Unaweza kuiangalia.
You can check it out.
Usisahau kusubscribe pia.
Remember to subscribe.
As we close their story, remember that love is unique and doesn't care about age.
Tunapofunga simulizi yao, kumbuka kwamba mapenzi ni ya kipekee mno. Hayazingatii umri, pesa wala mwonekano.
Love follows its own path, and while some may judge your choices, the most important thing is to choose what makes you happiest.
Mapenzi yana njia yake peke yake. Na wakati mwingine watu kama endapo watakuhukumu kutokana na uamuzi wako, jambo la msingi zaidi unalotakiwa kufanya ni kuchagua kile kinachokufanya uwe na furaha.
Let's go. Okay, where are we going?
Usifanye kitu kutokana na mapenzi ya watu.
Thanks for watching. I am Simon Greenwood, and this is Afrimax English.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kutokana na kisa cha wawili hawa, wewe ulikuwa na lipi la kuongea?
Please remember to subscribe.
Tuwekee komenti yako na tutajadili. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.